Wanasema siku zote usiku wa deni unawahi kukucha. Jumapili hii hapa tena, wacha tuendeleze kigongo chetu Dadake Mume sehemu ya 6. Mwandishi wako ni Dastan Kahwili, jina la uandishi natumia Story Killer. Channel hii hapa inaitwa Stories za Dastan. Ukicheki imeandikwa kwa maandishi makubwa. Kabla ya jina la channel kuna kialama cha reli afu Stories za Dastan na picha yangu pale. Ukiona hiyo channel basi ujue ni yenyewe, ni original kabisa. Kabla hujaanza kusoma kupata vitu, basi kwanza subscribe pale juu, maana toka nimeanza mpaka hapa nilikuwa bado sijapata, na kwa kuwa account mpya kwa kuna mambo fulani hajakaa sawa, lakini sasa jambo hilo linawezekana. Na mpaka sasa nadhani nimepata ni subscriber mmoja tu, lakini naamini siku zote mwendo wa maili 1000 huanza na hatua moja. Tutafika mbali. Okay. Basi ukicheki hapo, ingia subscribe hapo juu kwenye jina, kwenye picha hapo kwa chini utakuta kuna sehemu imeandika subscribe, kuna kialama cha kengele, bonyeza hapo. Ukishabonyeza kikubali itaandika subscribed, inamaanisha hapo imeshakubali. Hapo utakuwa wa kwanza kupata kila napoandaa kazi nzuri, kila kazi mpya zinapokuja utakuwa wa kwanza kupata kupitia meseji. Tunaendelea. Hilo nilikuwa naweka sawa ili kusudi tuwe pamoja, kwa kuwa wote tumekuwa kama familia, basi hivi ni vitu vya muhimu kujuzana. Kingine pia kwa nikukumbushe namba zangu, namba yangu ile ya nayotumia kwa mawasiliano ni 0627790647. Ukiangalia hapo kwenye kioo, kwenye cover hapo upande wako wa kushoto, unaweza ukaikopi hapo kwa maoni, ushauri au hata ujumbe kupitia WhatsApp kawaida, sawa. Okay, wacha tuendelee kwenye chombezo letu Dadake Mume sehemu ya 6 leo Jumapili. Tulipoishia pale na ambapo baada ya Farida kumsaga, baada ya Deonora kumsaga Farida, basi akawa amemwacha pale kitandani akaingia bafuni kuoga. Farida akawa anajilaumu kwa nini aliingia chumbani, kwa nini aliingia kwenye kile chumba cha wifi yake. Alikuwa anajuta pale. Kabla tujaendelea, wacha niwajuze tu kwamba safari hii kuanzia kwenye sehemu ya 6 bwana, kibao kimegeuka. Mara kwanza alikuwa anateseka alikuwa ni Deonora. Sasa saizi kibao kimegeuka. Ni muda wa kumwonea huruma Farida. Wale mliokuwa mnamsikitikia Deonora, basi mjue kibao kimegeuka. Farida sasa ndo anaanza kutia huruma. Anaanza kumkuta mambo. Okay. Wacha tuendelee. Farida alibaki kimya akitazama dari kwa macho yaliyokosa uhai. Ulikuwa ni ukimya wa kutisha, ukimya wa mtu aliyevunjika ndani kwa ndani. Mawazo yake yalikuwa kama vifaru vinavyopiga doria kwenye kichwa chake, kila moja likipita kwa kishindo chake, likivunja hoja moja kabla nyingine haijajengwa. Nimefanya nini mimi? Alijiuliza kwa sauti ya ndani, lakini hakupata jibu. Nguo alizovaa bado zilikuwa nusu kufunguliwa. Mapaja yake yaliyochakazwa hayakuwa na nguvu ya kukaza misuli. Abaya yake iliyomfunika asubuhi ile sasa ilikuwa kizuizi cha hewa nzito, chafu na yenye kumbukumbu mbaya. Alijikokota kwa tabu, akakaa kitandani, akaegemea kwenye ukuta wa chumba kile cha kakake. Sauti ya maji bafuni iliendelea kusikika. Deonora alikuwa bado anaoga, akipiga kelele za kuzifukuza hisia zake kama bundi aliyekosa mti wa kukalia. Yaani ile mm. Kwa sekunde kadhaa Farida alitazama lango la chumba lile ambalo aliingilia. Ningetoka mapema, yote haya yasingetokea. Ningempuuza Deonora, sijui nilishikwa na nini. Kuna kitu ndani yangu kilinishinda. Kichwani kwake kulikuwa na mjadala mkali kati ya maadili na mihemko ya kimwili. Alikuwaga anasikia tu habari za upinde, sio matarajio yake Kuwa kuna siku utampinda na yeye, maana alizani yuko salama. Kwanza kupitia nani? Hakujua wifi yake ndio mtu atakaye kuja ikamilisha ile maana ngumu. Mavazi yake, harufu ya jasho na majimaji yaliyobaki sehemu za siri vilikuwa ushahidi wa dhambi. Dhambi iliyomvamia bila huruma, ikamnyima nafasi ya kusema hapana kwa uhakika. Lakini moyoni kulikuwepo na kitu kingine, hisia za kimahaba zilizojificha, zile ambazo hazijawahi ruhusiwa kuishi. Leo zilivunja mlango kwa nguvu. Ah, na bado nilihisi kitu. Eti nilihisi raha? Aliwaza, akajiuliza, macho yake yakaanza kuloa tena kwa machozi. Kwa mbali mlango wa bafu ulifunguliwa. Deonora alitoka akiwa amevaa taulo lililomfunika hadi magotini. Mwili wake ulikuwa bado na mapovu ya sabuni kwenye bega. Macho yake alipomwona Farida bado kitandani, akamchekea kwa kejeli. Naona bado hujaweza kutembea. Pole wifi, nikusaidie kukupangusa huko chini? Unajua nimeshazoea hiyo kazi sasa, alisema kwa sauti ya kimzaa, ule mzaa wenye dharau tamu. Farida hakujibu, aligeuza tu uso kando, akaegemeza bega kwenye ukuta. Mwili wake ulitetemeka kwa ndani ulianza kupandisha hasira taratibu. Hali ya kuonewa iligeuka kuwa moto wa kulipiza. Wewe si mtu, si binadamu, umekuwa shetani. Umewasha moto ndani yangu, moto ambao sitaki. Umenigeuza, nimekuwa mtu ambaye si mimi. Lakini baada ya kusema hayo alinyamazia. Farida aliinuka na kujifunika vizuri, akasema, nimechelewa, sina la kuongea. Baada ya kupiga, akaanza kupiga hatua moja kuelekea mlangoni, lakini Deonora alijibu kwa sauti nyepesi yenye uhakika, unaweza kutoka. Lakini hiyo miguu haiwezi kufuta alichopitia moyo wako leo. Farida kutazama nyuma, alifungua mlango na kutoka, lakini ndani ya moyo wake sauti ya Deonora ilibaki ikilia kama king'ora cha usiku wa dhambi. Jioni ilipotua, miale ya jua ikaanza kupotelea nyuma ya paa la nyumba. Farida alijivuta kutoka chumbani. Macho yake yalikuwa yamevimba kidogo, si kwa kulala, bali kwa wingi wa maumivu yaliyoshindwa kuzungumzika kwa yeyote. Alipotoka chumbani akaingia sebuleni taratibu, akafika mezani. Kwanza kabla hajatokea, harufu ya wali uliopikwa kwa nazi ikichanganyika na aroma mchuzi wa samaki uliopakwa na ndimu alisikia. Alipotokea akamwona Deonora yupo tayari amekaa mezani kistarehe na sado ya wali mkononi kama malkia aliyezoea kifua mbele. Deonora alipomwona Farida alitikisa kichwa huku akitabasamu kivivu, lile tabasamu la kimtaa la mtu aliyekosa aibu ya ulimwengu. Kumbe hujafa. Mimi nilizani zile dakika 5 za mwisho pale kitandani mtu atapigiwa simu na malaika wa mwisho, alisema Deonora huku akimimina juisi yake, macho akimkodolea Farida kwa mbwembwe. Hakujibu Farida, aliketi kimya akishusha pumzi nzito. Lakini Deonora hakuishia hapo, akachukua kipande cha samaki kilichokosa kichwa akakishikia mkiani na kukining'iniza juu kidogo na mkono, anakitikisa kama anayetoa somo. Wifi, hebu ona huyu samaki. Ananikumbusha mtu mmoja alikuwa mkaidi, analalamika sana, lakini mwishowe ananyamaza tu kama katoto kachekechea kalikopewa embe. Akamkodolea macho wifi yake, afu akacheka kijinga. Wanasemaje mtaani, ukitafuna uji usikose na kope.
Farida alisikia damu ikimpanda kichwani. Alishindwa hata kumeza chakula chake. Akajikaza lakini akamalizia wali wake kwa haraka, alafu akanyanyuka bila neno. Wakati akinyanyua sahani yake, Deonora aliongea kwa sauti ya chini lakini yenye mzaa mkali. Unakimbia? Si uvae vizuri wifi. Roho mbaya ni mbaya kuliko jiko lililoungua. Akamfuata na kumnong'oneza, usijali, kesho tutaweka ratiba. Si unajua sasa umeshajiunga kwenye klabu ya wale wanaojua mahali pasipana. Farida hakujibu, alichukua simu yake na kwenda chumbani. Akapanda kitandani kwa hasira. Ndani kulikuwa kuna hisia iliyojaa chumvi. Mzao wa Deonora ulimchoma kama sindano ya chuma. Maisha yalianza kumgeuka. Kejeli ziliingia, lakini moyo haucheki. Kidole chake kilitetemeka alipokuwa anatafuta namba ya kakake. Kaka Dani ambaye ni mume wa Deonora. Akapiga mara ya kwanza, namba haipatikani kwa sasa. Akapiga tena, hakuna jibu. Akajilaza na kuinuka. Akapiga tena, bado namba haipatikani. Da, kaka kakuaje leo? Aliwaza. Kwa hasira akajaribu kumpigia Dito ama Fireboy kama alivyozoea kumwita kwa jina la utani. Ndiyo yule mchumba wake wa siri ambaye mara nyingi humfariji, humwelewa, humweleza hisia zake, hutulizwa na pia hutulizana. Lakini simu yake ilikuwa haipatikani pia. Hivi wote mmeamua kuniacha? Alijilalamikia kimoyomoyo. Kilio chake hakikuwa kama cha awali. Sasa kilikuwa kama wimbo wa polepole wa maumivu, huzuni na kutoelewa hatima yake. Alijihisi kama mtu aliyekoseshwa njia katikati ya msitu wenye miiba ya hisia. Aliandika ujumbe mfupi kwa Dito. Mpenzi, naumwa rohoni, nahitaji sauti yako. Tafadhali nicheki ukiona hii. Alafu akaiweka simu kando baada ya kuandika. Akajifunika shuka lote. Joto la mwili wake likiwa na mchanganyiko wa aibu na msisimuko na machungu ya upweke. Usiku ulipozidi kuwa mzito kwa Farida, giza lilizidi kushika kasi, lakini macho yake yalikuwa makavu. Usingizi ulikuwa kama mpenzi aliyemwacha, hakurudi hata alipomuita. Wakati alipokuwa amelala chali akikodolea dari la chumba chake, ghafla simu yake ililia. Ni Dani kakake. Alihisi kama moyo unakunjamana alipoona jina hilo. Alipokea kwa haraka huku akijaribu kukusanya sauti yenye heshima. Halo kaka, alijibu kwa sauti ya ukimya wenye majeraha. Farida, uko sawa? Sauti ya kaka ilisikika kwa upole, lakini ilibeba hofu fulani ya kaka wa familia. Nipo tu, nimekuwa na siku mbaya. Kichwa kinaniuma kidogo, lakini naendelea vizuri sasa. Kaka alikaa kimya kwa sekunde chache, kisha akauliza kwa sauti ya kawaida, vipi nyumbani, mnaendeleaje? Yaani mi tangu nimeondoka sijapata muda wa kuongea na Deonora. Leo nilijaribu kumpigia simu yake haikupatikana. Na wewe pia niliona umenitafuta. Simu ilikuwa mbali ndio maana sikuona wakati ikiita. Farida alikabwa koo, alijua sasa lazima ajibu kwa tahadhari. Kaka, tunaendelea vizuri tu. Deonora yuko poa, amekuwa akilala mapema kwa sababu ya uchovu wa kazi, lakini hana shida. Alijibu kwa uongo mwepesi, akitumia hila ya tabia za kawaida kuficha msiba wa moyo wake. Roho ilisita kuusema ukweli, akihofia kuleta taharuki. Si kwa kakake pekee, alijiona jambo hilo pia likipelekwa kwenye familia. Hapo ndio zingeibuka hoja mchanganyiko pamoja na wingi wa maswali ambayo hakuwa tayari kuyajibu kwa wakati huo, hasa akifikiri mazingira ya tukio. Bado kichwa chake hakikuwa sawa. Deonora Farida. Poa, asante. Mwambie nilijaribu kumpigia hapatikani. Alafu nawe dadangu, hali yako ikiwa inabadilika, tafadhali niambie mapema, usiwe unaumia kimya kimya.
Sema kaka, usijali. Sauti ya Farida ikitetemeka kidogo, sio kwa hofu ya kaka, bali kwa ukweli alioficha kwa mapenzi ya damu. Simu ikakatwa. Baada ya kuachia simu, Farida aliangalia kwa muda mrefu kabla hajaibwaga kitandani kama chombo cha aibu. Macho yake yalijaa machozi ya huzuni. Akajikokota kitandani, kutoka kitandani, akajifunga shuka na kwenda bafuni. Maumivu ya tumbo yalikuwa yameanza kwa kasi ya kimya kimya. Alipofika bafuni, aliinama na kuvua taiti yake. Damu. Hedhi yake ilikuwa imeanza. Akasimama kwa sekunde chache akitazama sakafu ya vigae iliyojaa utulivu kinyume na moyo wake. Akavuta pumzi ndefu kisha akajishika kichwa kwa mikono miwili. Mwili nao unanililia, umeniletea damu ya mateso kama ukumbusho wa kilichoharibika ndani yangu. Usiku ule ukawa sahani ya maumivu, uongo wa kujilinda uliobeba gharama ya huzuni. Farida baada ya kutoka chumbani, kutoka kule bafuni akaingia, alirudi akaingia chumbani kwake akajilaza kitandani, macho yake yakikodolea dari. Kila kumbukumbu ya usiku wa jana, yani siku iliyopita, akiikumbuka ilikuwa ni maumivu makali, moyo ulikuwa unamchoma, hasa akikumbuka maneno ya Deonora alipomwambia walipokuwa mezani wanakula, ndio aliyovunja ukimya wa moyo wake. Ulikosekana kulala sana usiku, ulionekana kulala sana usiku. Sijui ni ndoto za kuolewa na Prince Charming ama kupoteza pete ya harusi. Kama vile alikuwa anaijua siri ya usiku, Farida alishindwa kuvumilia. Akaamka kwa haraka na kanga yake na kutoka nje ya nyumba ya hiyo. Hakutaka kuongea na mtu, hakutaka hata kupumua hewa moja na Deonora. Akasimama nje ya geti la nyumba, akatoa simu yake, akatafuta namba ya Fireboy ama Dito. Aliandika jina lake kwa maumivu, Fire, akaipiga simu. Ikaita, ikaita, ikapokelewa, lakini haikuwa sauti ya Dito, ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Halo, nani unayemtafuta Dito usiku huu wa Mungu? Sauti hiyo ilikuwa na dharau zenye mchanganyiko wa kujigamba na kujiamini kwa hali ya juu. Farida alimeza mate akanyamaza, hakusema kitu. Oho, wewe ndio Farida wa zamani eh? Sauti ya mwanamke huyo iliendelea kwa kejeli. Pole sana mrembo, lakini nikushukuru pia kwa huruma yako ulipomtendea fadhila mume wangu mtarajiwa kwa kumpunguzia jasho la kikubwa muda wote ule wakati akiendelea na taratibu za kunivesha pete ya uchumba. Una moyo dada. Kwa sasa niachie mwenyewe niendelee, maana kashakuwa wangu. Alafu Dito na mambo mengi, usipende kutuma SMS zako za kijinga, unamjazia simu yake. Labda niongeze sauti, maana watu kama nyie huwa wagumu wa kusikia. Dito ni mchumba wa mtu sasa. Wewe dada, muulize Dito ndio atakwambia Farida ni nani. Hapa hatupo kipindi cha watuma salamu kwenye redio mpaka tuanze kutambulishana nani ni nani. Sawa udugu wangu, kutongozo kidogo ukamtunuku zinga la asali kwa kuzani kila unachoambiwa na mwanaume ni cha ukweli. Dito ni mume wangu. Wako kwa ushahidi gani? Au ndio uloda? Kama unaona unaonewa, basi nenda mahakamani kafungua kesi ya madai. Farida alihisi miguu inamlegea. Kama simu yenyewe ingekuwa ya karatasi, angepasua vipande vidogo vidogo. Na kwa taarifa yako dada mtu, Faya usema ulivyokuwa na kihelehele sana kitandani, huwezi mapishi, Kabla hujapikwa unajipakua, hueleweki, huna upande kama kaa. Badala ya kuwaza mipango unawazia ndoa za kaka. Akasema ulivyokuwa na sura ya baraka lakini akili ya bakuli. Mwanamke huyu aliongezea kwa kicheko cha dharau. Oho. Farida alikatisha simu kwa ghafla, akashikilia kifua chake kama anazuia moyo kutoka nje. Alitembea bila mwelekeo, akaketi kwenye mawe ya ua wa jirani. Moyo wake uliochomwa moto sasa ukatokwa na moshi wa aibu. Alikaa hapo hadi usiku ulivyoingia. Nyota zilipojitokeza angani na kumulika, akaona kama zimekuwa macho ya watu yanayomcheka. Akawa kimya akitafakari, lakini kama mtu aliyekataa kukubali. Usiku ule alimtumia tena Dito ujumbe kwenye WhatsApp. Please, nina jambo la muhimu na wewe, naomba tuongee. Dakika chache baadaye Dito akampigia. Halo, Farida. Sauti ya Dito ilisikika ya kulewa au labda ya kutokuwa na mpango naye tena. Unanitafuta wa nini? Wewe bado hujajifunza au una ndoto za kuolewa nami, ndoto zako zile za uswahilini? Farida alikaa kimya, machozi yakianza kumtoka. Hakusema chochote, alikaa kimya mwanamke. Sikiliza, usinitafute tena, mwenzako kashakwambia, sitaki nirudie tena kuongea. Kama kulivyokuwa na ukimya kwenye dunia, penzi letu lile la siri kiasi cha kutojulikana na yeyote liishe hivyo hivyo kwa kisirisiri, asijue yeyote. Tuendelea kutunza siri mama, akaongezea kwa sauti ya ucheshi na kicheko cha dharau. Kisha simu ikakatwa. Sekunde chache baadaye ujumbe wa WhatsApp uliingia. Picha. Farida akaibonyeza picha ile, macho yalizidi kufifia. Dito alikuwa kitandani na yule mwanamke wakiwa uchi uchi wa mnyama, wakicheza mbele ya kamera, wakishikana kwa mapenzi ya dhahiri. Picha nyingine walikuwa wamevaa nguo rasmi wakiwa kwenye studio ya harusi, mwanamke akiwa na pete ya chumba, Dito akiwa amemkumbatia kiuno. Pia kulikuwa kuna ujumbe kwenye baada ya hiyo picha: ili uweze kuendelea na maisha lazima ujue nafasi yako, na wewe si chaguo langu. Deal with it. Ulikuwa ni ujumbe ulioambatana na picha hiyo. Farida alishindwa kuongea, alishindwa kupumua, akajikuta akitetemeka. Akakaa chini ya mti, akajinamia magoti yake kama mtoto aliyeachwa sokoni. Mwanga wa usiku ulizidi kupungua na moyo wa Farida ukawa giza kamili. Mbona mwanzo mambo yalikuwa poa tu? Akahisi ni unyama aliofanyiwa na Deonora, ule aliyemfanyia ndio utakuwa umeambatana na lile gundu. Au labda tatizo lilianzia alipowaza kuja kwa kakake ili kufuatilia nyendo za huyo wifi yake. Hapa mdau, ndo tumeishia leo kwenye sehemu ya sita. Tukutane Jumatano sehemu ya saba. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami, kujumuika nami. Nafuatilia kwenye dashboard yangu naonekana wadau mnazidi na hata mliokuwepo mnazidi kuwa familia. Nashukuru kwa hilo. Nasema asante, mnanipa moyo kuandaa vitu vizuri zaidi. Naamini vitu vizuri vinazidi kuja. Tuendelee kuwa pamoja. Pia kama kawaida, usisahau kusubscribe, kulike kila posti, comment. Nadhani bado hajafungua, ila subscribe, tazama, like. Mchango nao ni mmoja ya mchango mzuri sana. Mwandishi ni Dastan Kahwili, jina la mwandishi Story Killer. Usisahau peji yangu ndo hiyo hapo, Stori za Dastan. Mwaliki rafiki naye mwambie rafiki, ili tuje tuwe familia na tuzidi kuwa wengi. Amini kazi nzuri zipo na.
Na vitu vizuri vipo, kipaji kipo, uwezo upo, ladha zipo. Yaani kama umechoka na uchovu, ukiwa umechanganyikiwa au mambo yako hayajakaa sawa, basi ukisikia sauti hii jua hisia zako ziko mikono salama. Niko hapa kwa ajili ya kukupunguzia uchovu na kukuburudisha kwa simulizi tamu za kusisimua. Namba yangu ya WhatsApp ni ile ile 0627790647. Nicheki. Endelea kujumuika nami, tuendelee kwa pamoja. Asante.